بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika ukurasa wa 57, faslu inayosema ma huwa manhajul muslimi, ni ipi manhaji ya Muislamu, ni upi mfumo na njia ya Muislamu fi maudhui taklidi wal ittibai, katika maudhui ya taklidi wal ittibai, katika maudhui ya kufuata na kwa wewe ni mfuasi wa kile ambacho unachokifuata. Anasema shekhe, adamu qabuli alhaqi biduni dalil, jambo la mwanzo kwanza kukosekana kuikubali haki pasi na dalili. Sema adamu qabuli alqawli biduni dalil, kukosekana kuikubali kauli pasi na dalili. Maanake wewe usikubali kauli yoyote ambayo ilikuwa haijafungamana dalili. Njia yako wewe ukiikubali kauli, basi iwe ni kauli ambayo ilifungamana dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna, ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Hiyo ndio njia yako. Jambo la pili, adamu taassubi li ayi insani biainihi, ni kukosekana kufanya taassubi, kushikilia kupatikana umimi kwa mtu yoyote yule kwa dhati yake. Kwa maana usifanye taassubi na mtu kwa dhati yake, labda yule shekhe wangu, labda huyu ni mtu wangu, labda haya ni madhehebu yangu, labda huyu ni kadha. La, jambo hilo limekatazwa katika sheria ya Uislamu, haifai, bali kila mwanadamu anapatia na akosea. Ikiwa amekosea mwanadamu, basi arejeshwe katika usawa, na ambiwe katika hili mtu fulani amekosea, na arejeshwe katika usawa. Na huo ndio usahihi wa mambo na ndiyo inavyotakiwa kwa kila Muislamu awe katika mazingira hayo. Jambo la tatu, akhdhu lhaqi haithuma wajada, ni kuichukua haki na kuishika haki na kuibeba haki popote pale ambapo mtu atakapoikuta haki basi naichukue. Jambo la nne, yanqasimu almuslimuna ila thalathati aqsam, Waislamu wamegawanyika katika vigawanyo vitatu. Alifun, kigawanyo cha mwanzo, almujtahidun, wale ambao wenye kujitahidi wamefikia katika manzila ya ijtihad, hao ni katika kigawanyo cha mwanzo. Baun, kigawanyo cha pili, almuttabiuna, ni wale ambao wenye kufuata. Alladhina, wale ambao yaakhudhuna ar-ra'ya, ambao wenye kuchukua rai baada fahmi dalilihi, baada ya kuifahamu dalili yake. Kwa maana wao wanachukua rai ya alim fulani au ya imamu fulani wakati ambapo tayari imekwisha kuwabainikia ile dalili ambayo imamu yule alikuwa ameitumia. Jimun, kwa maana ametumia herufi za abjadi. Jimun, almuqalliduna aljahiluna, wale wenye kufuata ambao walikuwa wajinga, walikuwa hawajui kitu. Alladhina, wale ambao yasaluna, wanauliza pale ambapo walipokuwa hapajui. Wayakhudhuna min ayi kana, na wakawa wanachukua kutoka kwa yote yule atakayekuwa, maadama yuftihim ala alkitabi wa sunna, madamu wanatolea fatwa wao juu ya kitabu na sunna, pia ni katika njia ya Waislamu. Nambari tano, adamu iltizami madhhabi fiqhi muayyan, kukosekana kufungamana na kujilazimisha na madhehebu ya kifikhi ambayo yalikuwa maalum. Wal akhdhu min kulli mujtahid, na kuchukua kutoka kwa kila ambaye mwenye kujitahidi. Kwa maana Muislamu hatakikani kwamba yeye kujifunga na madhehebu maalum akawa hayo ndiyo madhehebu yake, hali ya kuwa inawezekana ikawa madhehebu hayo ambayo alijifunga nayo yakakosa dalili na dalili ikakuwepo upande mwingine. Kwa hiyo Muislamu inatakikana kwamba fungamane na Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia, na vile vile papatikane kwake yeye kuchukua kutoka kwa kila ambaye mwenye kujitahidi, ambaye kauli hiyo atakayochukua au kitendo hicho atakachokichukua kikiangaliwa kinaonekana kwamba kimethibiti katika Qur'ani na Sunna. Jambo la sita, la yajuzu shar'an, haijuzu kisheria taklidu ahadin fi mas'alati, haijuzu kisheria kumfuata yoyote yule fi mas'alatin, katika mas'ala tabayyana khata'uhu fiha, pamebainika kukosea ndani yake mtu huyo, haijuzu kumfuata mtu huyo katika masala hayo. Na miji yetu na mazingira yetu, mtu akionekana kwamba amemkhalifu mtu fulani katika masala fulani, basi inaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye ni kiroja, ni mtu ambaye kwamba hayata fitna, hali ya kuwa kwamba usawa hauko hivyo.
Bali usawa ni kuangalia kwamba jambo hili mtu fulani katika masala haya amekosea, jambo hili mtu fulani katika masala haya amepatia. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amepatia ndiyo ambaye anatakana kwamba ungwe mkono katika ile haki, na yule ambaye alikuwa amekosea anatakana kwamba ashikwe mkono arejeshwe katika usawa. Jambo la saba, ala almuslim an yuhibba as-salaf as-salih, ni juu ya Muislamu kuwapenda wema ambao walikuwa wametangulia, min as-sahabati, katika masahaba, watabiina, na katika matabiina, wal a'immati almujtahidina al-arba'a wa ghairihim, na katika maimamu wale ambao wenye kujitahidi wanne, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi, al-Imamu Ahmad bin Hanbal wa ghairihim, na wengineo. Ni juu ya Muislamu kuwapenda maimamu hao wote, kwa sababu ni maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa. Sio kwamba yeye ajifungamanishe na imamu mmoja tu mpaka ikafikia pahala kwamba maimamu wengine akawa anachukia. Hili jambo si la sawa. Muislamu anatakana kwamba mche Mola wake, arudi katika usawa na achane na kuwa na taasubi. Jambo la nane, al-a'immatul mujtahidun, maimamu wenye kujitahidi, almujiddun, wenye kufanya bidii, maujuduna fi kulli asri min al-usur, ni wenye kupatikana na ni wenye kuwepo katika kila zama miongoni mwa zama ambazo zinazo tokezea na zama ambazo zinazokuwepo. Basi maimamu wenye kujitahidi wanakuwa ni wenye kuwepo. Utasikia kwamba kuna imamu fulani katika maimamu ahli sunna wal jamaa, kama al-Imamu al-Albani, kama al-Imamu Ibn Baz, kama al-Imamu Ibn Uthaymeen, kama al-Imamu al-Wadi' na wengineo katika maimamu ambao wenye kujitahidi wanakuwa ni wenye kuwepo katika kila zama miongoni mwa zama ambazo zinazotoweka na zinazopita, wanakuwa maimamu hao ni wenye kupatikana. Jambo la tisa na la mwisho, asabilu ila wahdati almuslimin, njia ya kuelekea katika kupatikana umoja wa Waislamu, ittiba'u manhaji salafi salih, ni kufuata ile njia ya wema ambao walikuwa wametangulia, fi jamii umuri din, katika mambo yote ya dini. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba sisi bana tunataka umoja wa Waislamu, umoja wa Waislamu unapatikana, enyi ndugu zangu Waislamu, ni kwa watu kufuata ile manhaji ya salafi salih, njia ya wema ambao walikuwa wametangulia. Sasa wenye kufarikisha ule umoja ni wepi? Ni wale ambao wenye kuiacha njia hiyo ya salafi salih. Kwa hiyo ukiona kwamba watu wamekuja na mambo ambayo yanakwenda kinyume na ile manhaji ya salafi salih, hao ndio ambao wenye kufarikisha umoja, pamoja na kwamba wao wanasikilikana katika vinywa vyao kwamba sisi bana nataka tuwe kitu kimoja. Nyinyi ndio ambao mnaovuruga ule umoja kwa kuyaleta yale mambo ambayo yanakwenda kinyume na ile manhaji ya salafi salih, kwa kupingana na ile njia ya wema ambao walikuwa wametangulia. Na hili ni jambo ambalo watu wameliingia hali ya kuwa wenyewe kumbe ni watu ambao walikuwa wanaleta vurugu ya hali ya juu kabisa, na huku wakidai kwamba sisi nataka umoja, sisi nataka hichi, na hali ya kuwa pakiangaliwa kwamba wao huo umoja wenyewe haupo kwa wao. Kwa hiyo ni vyema watu wakarudi katika njia ya wema ambao walikuwa wametangulia, ambayo njia hiyo ameiasisi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mpaka hapo mwisho Sheikh akamalizia walhamdulillahi rabbil alamin, na shukrani zote anastahili kushukuru Allah Mola wa ulimwengu wote. Mpaka hapo kitabu kinakuwa kimefika mwisho. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, bimannihi wa fadlihi, kwa neema zake na fadhila zake kutupa taufiki ya kuweza kukisomesha kitabu hichi min bidayatihi ila nihayatihi, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi ajalie amali yetu hii iwe katika mizani yetu ya mema yetu siku akutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ainufaishe amali hii na darsa hizi azinufaishe kwa wale ambao wenye kuzifuatilia, na Allah tunamwomba ajalie ziwe ni nuru kwa kila ambaye atakayesikiliza darsa hizi, iwe ni zenye kumnufaisha na iwe katika mizani vile vile ya mema yake siku kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kadhalika iwe ni sababu ya mtu kuachana na ile taasubi ambayo alikuwa yuko nayo, kwa sababu jambo la taasubi ni jambo ambalo kwa baya sana na limewaathiri watu wengi sana katika dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo tunatoa tanbihi hii kwamba watu waachane na taasubi, warudi katika usawa, waangalie kwamba haki ikoje na Uislamu unatuambia nini na Uislamu unatutaka nini. Hapo ndipo ambapo kwamba sisi tunatakana kwamba tufuate.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika kufungamana na kushikamana na njia ya wema ambao walikuwa wametangulia, na atuthibitishe juu yake, na atufishe tukiwa katika njia hiyo, na atutumie sisi katika dini yake, na atufanye kuwa sisi ni katika huras hadha ad-din. Amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.